Hello guys, welcome to my YouTube channel, and today we are going to start with a little cleaning because we are going outside. So nitaanza by kuosha vyombo vichafu. Yeah, so let's start.
So as you guys know, the morning must start with me washing some utensils. So the utensils were dirty, nilikuwa naweka tu hapo maji niende nichukue tu vyombo hapo. Those were the utensils we used to eat yesterday. So nilikuwa nachukua hapo tu vyombo nipeleke. And as you can see, jana tulikula mchele na avocado. Avocado huku ni tamu. Yeah, a lot of people have been asking me the rent of this place. Mnaweza kuja tu mjiulizie. Mimi sahii sishare kila kitu kuhusu nyumba yangu. Najua tu ni udaku mnatafuta mjue ni pesa ngapi nalipa. Ukitaka kujua ni pesa ngapi utanitext tu ndo mjue like houses huku, but I do not know cause I don't go around asking about houses. So the vyombo are clean even though zinakaa, yeah, and the sufurias are also clean even though zinakaa. Yes, so I really thank God that I feel better today because wa singepanga nyumba. Look how the house is so clean and neat. Anyways, it's time to go and shop for JJ's clothes. Unajua Jamal ana manguo huku, so I wanted to go and shop for his clothes. Kwanza ilikuwa nikule because wa I was so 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 hungry. I was very very hungry. Yeah.
So we are done. Panga nyumba. Let me cook some breakfast because I am hungry. So nimekula breakfast. Jeje anasumbua. Natetemeka juu nimetoka kuoga na huku kuna baridi. Why me? Anyways, nataka kuoga, nataka kuvaa, and then me and my friends will like go out and tour around the area. Mostly nimesikia tunaenda Kiambu Mall, tunaenda Kiambu Mall tupitie huko. Alafu turudi sasa home. JJ achani na JJ ako na tu madistress. Tunaenda baba. Alafu pia napeleka JJ ende anyolewe. So yeah.
So guys, I'm done bathing and my outfit is really cool. Bathing. Sasa nataka kujipaka gel. Nijipake gel huku. Nikishajipaka nitawaonyesha.
So guys, ndo tunaenda. Here is my friend. Hebu acha nikuonyeshe. Unaweza hebu zunguka. Zunguka. Eish. Msichana mrembo sana. So guys, mkuje mununue hizi nguo kama hizi at affordable prices. Hebu nionyeshe mimi. Mimi niliamua kuchange. Shiku nionyeshe. Niliamua kuchange nikavaa dera kwa sababu mimi ni mama kwa saa hizi. Lakini look at that bag.
Clock it.
Clock it. I'm finally free and happy. Can you look at all this happiness? Sasa ningekuwa, hi guys.
You know what?
Hello.
Nimefanyiwa.
Twende sasa, twende tukanunulia JJ some clothes and also buy some foodstuffs for the house. But foodstuffs I think we'll buy tomorrow. Let's go buy some clothes. Na kenye tutakula pia.
So hapa tulikuwa tunaenda Kiambu. We were on our way to Kiambu and it's really far. And nilifika kama nasikia njaa, so hapo nikachukua hapo tu smocha and I also picked my friend smocha. Tulikuwa njaa sana guys. Nakwambia ni mbali. You know the place we were staying, hakuna mahali pa kununua nguo kama hizo. So here we were waiting for our gari ikuje. Unaona venye huku kunakaa. Tukawa tunangoja gari ikuje, and here's my friend, she wanted like small small sijui choma sauce, something like that. Hapa nilikuwa na pick two Crocs twa JJ. And guys, don't forget to go and subscribe to Macrin's YouTube channel. Nitawaekea hapo. You go subscribe to her YouTube channel and go support her as much as you can, okay? So hapa nilikuwa nakula smocha na bado nilikuwa nanunua na bado nilikuwa nashika simu. My goodness. Anyways, nilichukua hapo tumanguo twa JJ, nitaenda kuwaonyesha. Acha niwaambie, shopping for a boy is the hardest thing I have ever done because most of the clothes there were like skin tights and shorts and things for girls zenye sikuwa nadhani nitapata. I thought nitapata like most boys clothes, but boys clothes ni ngumu kupata. Here Margaret was making me laugh, and let me tell you, Margaret is the most silly person I have ever met. Hapa tulikuwa tunacheka kuhusu msichana fulani who was looking at us and it was so fucking funny. Na hakuwa anasikia. So tukabaki kwa Uber peke yetu. As you can see, hii ni Uber guys. Unaona? Uber for how many people? I think that's like 10 people. Yeah. So hapa nilikuwa nawarekodia tu nje muende muone venye nje kunakaa, okay? Muone venye huku kunakaa, hakunanga watu wengi. Yeah. So hapa nilikuwa nawarekodia na plus huku kulikuwa na campaign. Alafu plus nilichagua ma socks guys. Nilichagua tu socks za 10 10 na za tumbao mbao. Si mnaona vitu mingi hapo ni mtu wa tudem. Wa, nakwambia kupata vitu za maboi ni ngumu, ni ngumu. We'll try doing this next Sunday or next Friday, but we will see. Okay, so hapa nilikuwa nachagua chagua and I saw like small babies like infant socks, so nitanunua hizo next time nikienda for like the other babies shopping. Nitanunua hizo next time. The other babies shopping sitafanya immediately, nitafanya akikuwa mkubwa, akikuwa karibu kukuja. Nikuwa hapo 7-8 months ndio nitafanya like his or her shopping. So hapa I was just like kuchagua chagua and I was so exhausted. Kumbuka hapo ndo bado tulichagua mashati na bado tulichagua ma trouser. Na hata I didn't know that Maggie was recording. I think I may get used. Yeah, so being a content creator is not that easy. It's not that easy hata kidogo. So here I was paying both their socks na pia nilikuwa nalipa ya trouser because the same person who was selling the socks was selling the trousers. So nikaanza kumuuliza hapo, umeona? Umeona? So hapa nilikuwa nauliza kama tunaenda kupika nini, and here's how Jamal looks. Oh, with his new beautiful clothes, akicheza hapo na rafiki yake, girlfriend yake actually.
Nakwambia tumepitia hard time huko chini Kiambu, tuna record tu watu wanaona ni kama tumechizi.
They're such good friends. Hapa nilikuwa nimefika na nilikuwa nasikia baridi.
Alafu rafiki ya Maggie akaanza kutuangalia sijui aje.
It was really cold, so nikaamua kuvaa that sweater.
Hi. Hi baba.
Hello.
Yeah, it was very, very, very cold. And here JJ was being told to smile, smile.
Angalia hapa.
As you know, my baby has this cute face and such a beautiful smile.
Aww.
So nataka JJ azoee kuvaa hizi manguo.
Guys.
Yes.
Yeah.
Wewe umenyamaza. So guys, here's the full outfit of JJ today. Susimame hadi. Ndio ututu viatu twake na socks and this very warm trouser. Yeah, and this warm sweater. I think hataki kuvaa viatu kwa nyumba, so tutamtoa.
And to socks.
And two socks.
Ankle socks.
Gosh.
So it's time to show you guys nini tumenunua. So tumenunua hii top. Namnunulia hizi baggy baggy because nataka akue buda.
Anagrow.
Sawa? Sawa.
Within no time.
Within no time nataka akue buda.
Kibonge.
Aya, nikanunua aka pia, which is really warm and very good.
Matching with that one.
Saa ya kulala, which atakuwa na match na hii. Nataka muangalie.
Pajama.
Aya, nikamnunulia aka pia. I know it's pink, but you know sometimes a boy needs to wear color. Nikamnunulia aka. Okay, hii ni ile magie nilikwambia niliongezewa.
Nitakusema, nitakusema.
Niliongezewa. But it's really nice. Not very poor and very warm. Look at the quality. Hadi angalia ndani. Hizi ni nini?
1000, bei ni 1000.
Eh? Eh?
Tulikuwa kwa mall.
Sweta moja ni 1000 hapa. Shati. Kamba hiyo tu tushati tu twa tuboi tu twenye tumechora. Aka kengine. Na bado mjue hizi ndio tuta wewe.
Mama.
Hizi guys tutanunua mingi. Hizi ni tu just for now ndio tumeanza. Mdagiz mdagiz. Tafika.
So hapa nime voice over because there was a lot of commotion and a lot of noise guys, and ilibidi kwanza ni voice over, and Jamal was really disturbing me. I don't know why. So hapa nilikuwa tunaonyesha the clothes that I've bought for him, and I've bought for him really nice nice clothes, and I hope you guys love it, and I hope you guys comment, like and share and subscribe. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Hapa Jamal alivunja glass and it really annoyed me. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and to Macrin's YouTube channel. Ndio hiyo nimeweka hapo. Our goal ni kufika 5K subscribers, so make sure that umefikisha 5K subscribers kwa account yake. Make sure that you've done that.
Aya, mimi namalizia hapo.
Na kuna mtu.
Kuna short. Kuna short ya home.
Oh!
Hiyo short umeshinda ukisahau.
Pole, nimesahau kitu. Niko na hizi short. Hii short inakuja na hii top ya ndani so that ukisikia joto unatoa unavaa tu na hiyo top. Short yenyewe inakaa hivi. Wacha inakaa hivi. Hivi ndio short inakaa. Sijui kama mnaweza ona. Hivi. And I have a very supportive friend. Imagine rafiki akae hapo tu akichoka akikushikia kamera. Na siku hizi marafiki wa siku hizi kazi tu ni kuwagongea. Alafu tuko na hii. Unaona? The short iko na hii ya ndani and then hii ya juu. It's like a two piece. Sawa? Ni kama two piece. Hivyo. Very comfortable. Very good. Ya kushinda kwa nyumba. Ya kushinda hata si ya kushinda kwenda out, go for an ice cream break, go for a pilau break, any break you feel like. Haya, geuka hii side. Malizane. Nimechoka, kilo nimechoka. So guys, hiyo tu ndo ninaweza sema kwa leo. And a lot of people have been spreading rumors that nilikuja kwa rafiki yangu na that hizi manguo ni zake, that sistaki anifukuze. Magi, ni kweli? We do not do that here.
Hapana. We don't do that.
We don't do that here. This is Alma's family, okay? My friend really helps me. She helps me a lot. She even helps me to come huku. Okay? Huyu angekuwa rafiki kama angenisaidia hata kukuja huku. So, maisha exactly, tumesaidiana.
The same case pia wewe umenisaidia. Tumesaidiana.
So, maisha yangu isikusumbue sana design hadi unasema rafiki yangu amenifanyia hivi. Pia tafuta rafiki ya kufanyia hivyo, sawa? Kama wewe rafiki yako unaweza kaa na yeye, eh?
Remember how it feels. Oh,
Na feel vizuri sana sana. Eh? Okay? Mimi niko na kwangu, rafiki yangu ako na kwake. Na hadi tukiamua tukae sisi watu wawili, inakuhusia nini? Eh?
even you are not two.
Unataka rafiki?
Tuko na watoto wengi.
Eh?
Hadi hatuyuko wawili, tuko na watoto wengi sana.
Nashangaa. Nashangaa. So wacha kukuwa na wivu na wache pang'ang'a. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Wacha pang'ang'a na wacha kuwa na wivu. And as I said, I am not doing this for pity. If you feel like there's pity here, my friend, the exit is that way. Unaweza toka uende kuna machana za watu wengine, toka. Sitaki mtu mwenye ako na wivu anani watch.
Na negativity.
Unaniekea macho mbaya kwa mtoto wangu. Yak. Okay guys, that's all for my vlog. Don't forget to like, share and subscribe. By the way, there's this new YouTube channel. I hope mmesubscribe. Eh? I hope mmesubscribe. Nitaweka hapo nini yake, thumbnail yake. Go subscribe and thumbnail. Nitaweka hapo channel yake. Go subscribe to her channel. We want to reach 5K subscribers. So, lazima tu hustle, tupambane, tupambane. Tusapotiane hapa nje, watu ni kusapotiana. That's all I have to say. Na maadui nimerewind. Hata kwanza simalizi hii vlog. This is the last, hii ndio vlog tu na address vitu na address watu. Hii ni the, sijui kama mnaniona TikTok live. Niko TikTok live? Siko TikTok live. Mnaniona TikTok live nikiwa kama tu wasichana wetu wengine. Me this time sitaki drama. I don't want drama. Na nisi tunaogopa drama. Sometimes you need to what? Mature. I have a son to raise and I have another coming. Okay? I have a lot of responsibilities. Siwezi kaa chini nianze kufikiria kenye mtu ananiongelelea and I have bills to pay. I have another person's stomach to feed. Sawa? So this is, I think, hiyo drama yenye mlikuwa mnaona TikTok, wataendelea tu kuniongea. I love being talked about. Wataendelea tu kuniongea. Mimi hakuna siku nimewahi kosa kuongelelewa. Napenda. But mimi utaipata nikikuongelelea. You are not my time. You're not worth my time. So you can talk about me, but I have no time talking about you. Yeah. Alafu my haters. Eh? Mlikuwa mnadhani naishi kwa mamangu. Ndio maana mko huku. Prr, prr. Eh? Sasa naishi peke yangu.
Na utawaomba.
Sasa naishi peke yangu. Sawa? Najilisha, najivisha. Na kila kitu siwezi fanya bila nani? Saja.
God ndo amenishikilia mkono, God ndo amenifikisha hapa mahali niko. So kama unangoja ni fail, my friend, kufa. Juu mimi nda fail tu kama nimekufa. Sawa, I won't fail now. Kama niko na mikono na miguu, not now. So wait hadi ninunue shamba, eh?
Bado wakiona
Ninunue gari, ninunue Land Rover, Range Rover, GLE.
zote zote.
Mimi si mtu wa kusema ati natafuta mtu wa GLE. Ah ah, najinunulia hiyo GLE. Okay? That's all I have to say. Kwanza na feel nikaa nimemaliza hii kitu kama boss. Mi ni boss nani? Bosama. That's all I have to say, guys. Don't forget to like, subscribe, and comment on my YouTube channel and to Macrin's YouTube channel. I'll put a thumbnail there. Bye!